We Madam Sister, mbona kama unaumwa shoga?
We mtoto, jifunze kuwa na adabu. Mimi sio Madam Sister, mimi ni mama yako, sawa? Si umenielewa?
Adabu, basi baba ndo hana. Hakujua kaa wewe ni mtoto kwake, kwa nini amekuoa? Wewe ulitakiwa kuwa dadangu. Kama sio dadangu wa kuzaliwa, basi ni dadangu wa hiari.
Sabia.
Abe dada.
Sabia.
Abe dada.
Siku hizi tunajibizana, si ndio? Ngoja nikufundishe adabu, mshenzi wewe.
Jirani!
Mshenzi. Karibu.
Karibu.
Ah, shoga yangu huyo.
Karibu shoga yangu.
Asante za hapa.
Salama mambo.
Poa, vipi hali?
Safi.
Maendeleo vipi?
Sorry, karibu.
Asante.
Sabia, naomba tupishe, tuna mazungumzo.
Haya, ngoja niwapishe mpige huo umbea wenu.
Siku hizi tunajibizana eh?
Sina mda huo, sina wa kukaa vipembeni kubishana na mtu. Haya, nimeshafagia uwanja. Kazi kwenu. Watu wazima ovyo, asubuhi asubuhi kutembelea majumba ya watu.
Kuwa na heshima wewe kifaranga wewe.
Ha? Nimekuwa kuku tena. Ila kumbuka, mwana kulifaindi ndio mwana kuligeti. Unamaanisha hivi babangu amekuwa jogoo, si ndio?
Sabia. Sabia. Karibu shoga yangu.
Shoga yangu. Haya, mimi kilichonileta ni hiki hapa. Naomba ukipata muda umtafute Ima. Ananisumbua sana. Nakuomba rafiki yangu, usiniangushe. Sawa Zainabu, nakuomba mpenzi, usiniangushe. Naomba ukipata muda wewe mpigie tu ongee naye. Nakuomba usiongee naye kwa ukali. Sawa?
Sawa.
Haya, mimi acha nikuache rafiki yangu. Sija kakutwa na huyo babu Kasorobo.
Umemhitaji mume wangu?
Kwani hujasikia au?
Umemhitaji mume wangu Mariam?
Hujasikia au? Zainabu, unanipiga?
Unaona nimefanyaje? Mariam, sitaki mchezo kwenye ndoa yangu, sio umenielewa? Mazoea na mume wangu sitaki. Kama ni umbea, naomba ulete umbea nyumbani kwangu uondoke. Maneno ya kumchezea mume wangu si kwanza kusema babu Kasorobo sitaki. Ni wa kwangu na nimelizika naye. Nyie andameni nao vijana wasiojua ndoa wala harusi. Mariam, kama utaendelea hivi umbea wako, mimi na wewe hatutapatana hata siku moja, umenisikia?
Kwa Zainabu ndo umekasirika?
Wewe unanionaje?
Makubwa.
Umeyataka na uondoke kwangu.
Haya, kwa heri. Haya.
Shenzi nini? Yaani mtoto anisumbue. Na nyie majirani mje.
Zainab. Zai. Nimekuita mke wangu, nahitaji kuongea na wewe kidogo.
Sawa basi shusha mguu nikae.
Zainab,
Abe mume wangu.
nimepata safari mke wangu, nasafiri kidogo. Lakini nadhani sichelewi kurudi, ni hizi hizi siku mbili tu. Kama sio leo naweza nikarudi kesho. Naomba zingatia sana kukaa na mtoto. Unajua nakutegemea Zainabu.
Sawa mume wangu. Lakini si unajua mimi siwezi kukaa mbali na wewe muda mrefu.
Nalijua hilo Zainabu. Hata mimi natoka tu kwa sababu ni safari ya kikazi, lakini siwezi kuwa mbali na wewe. Hivyo naomba nivumilie. Wala usijali, nakupenda Zainabu.
Nakupenda pia mume wangu.
Okay. Basi mimi naomba nitoke sasa.
Zainab, basi mimi ngoja nikuache. Jitahidi kuzingatia nilokuambia, eh?
Sawa mume wangu, utazingatia yote ulioniambia.
Nakupenda.
Nakupenda pia mume wangu.
Okay, bye.
Bye.
Nakupenda mtoto wangu. Mama mdogo, njoo. Umefurahi eh? Ehe, mbona umedamshi? Safari ya wapi?
Unasemaje?
Haujasikia au ndo dharau? Sijakuita mama mdogo kwa sababu ni mke wa baba. Hapana, nimekuita mama mdogo kwa sababu wewe ni mdogo kweli. Wewe na mimi akili zetu zinafanana.
Hivyo mtoto amerogwa eh?
Na aliyeniloga kafa, siwezi kupona ng'o.
Zainab.
Bwana
Umeniita, nimeitikia wito.
Zainab, jeraha la mapenzi ni sawa na jiwe lisiyobebeka kwa aliyekupenda. Leo umezilisha kwa mara ya pili. Okay, karibu keti bana. Zainab, fanya namna yoyote uachane na bwana wako.
Unasemaje? Niachane na mume wangu? Sikia nikwambie kitu Ima. Ndoa ni heshima kwa kila mwanamke. Yeye aliona thamani yangu ndio maana akanioa. Nimeishi miaka mingapi mimi na wewe Ima? Lakini hata barua ilikushinda kuleta nyumbani kwetu. Alafu leo unaniambia niachane na mume wangu kile rahisi tu. Inakuja akilini? Siwezi nikaachana na mume wangu. Hilo wazo futa akilini mwako.
Hivi unachukulia simple tu.
Ima, hicho kitu hakitaweza.
Zainab, sheria unapindishwa kwa maslahi ya umma, na leo nitaipindisha kwa maslahi yangu mwenyewe. Sasa basi, utabaki na mimi, utalala hapa hapa. Ni zamu ya bwana wako naye aumie. Hivi unajua naumia kiasi gani mimi?
Sawa? Mimi nitalala hapa na utafanya kila unachokitaka, ila nikitoa mguu wangu hapa hautaniona kamwe.
Sasa Zainabu,
Tumekusudia kufanya unachokitaka, fanya.
Zainabu,
Kama huwezi kufanya, naomba uniruhusu niondoke, usinipotezee muda wangu.
Zainab, kama bado unanipenda ndani ya moyo wako, utabaki na mimi. Ila kama umeamua kunifuta kabisa katika moyo wako, unaweza kwenda.
Sikia nikwambie kitu Ima. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Ila wazo la kurudiana mimi na wewe naomba ulifute akilini mwako. Tena naomba usisahau. Sikutaki. Sikuhitaji kwa sasa kwa sababu haukuiona thamani yangu. Yeye ameiona thamani yangu na ndio maana akanioa. Naomba uniheshimu tafadhali.
Zainab.
Magdalena, nimemwaga Zainabu kuwa nasafiri ili leo upate furaha. Nakupenda Magdalena.
Siwezi kufurahi na sidhani kama anaweza kuwa na furaha kama before.
Why?
Sijajua, labda niseme mimi ni mbaya au sijui nisemeje.
Magdalena, nimefanya kosa kuja? Mbona sikuelewi?
Najua umeoa, nafahamu ulipo upendo wako kwa sasa. Umesahau yale yote tulikuwa tukifanya mimi na wewe mwanzo. Mimi nalazimisha tu kuwa na wewe Asigari. Mimi nimekuwa ni wa kutumika tu kwako.
Magdalena, usiseme hivyo tafadhali, afu naomba usilie, sawa? Magdalena, naomba nikuulize kitu. Hivi ni jina gani la Kiislamu zuri ambalo unalipenda ili nikuite?
Ina maana Ukristo wangu ndio umefanya usinioe, si ndio?
Hapana Magdalena, sina maana hiyo.
Maana yako ni ipi?
Unajua mimi najua kabisa kwamba wewe umezaliwa kwenye familia ya Kikristo. Hivyo ilikuwa sio rahisi mimi kuja tu ghafla. Na unafahamu kuwa mimi familia yangu ni ya Kiislamu, unamjua babangu. Magdalena, nimekwambia hivyo nikiwa na maana. Mimi nahitaji nikuoe. Kama uko tayari kubadili dini, mimi nakuoa Magdalena. Naomba ubadili dini ili nikuoe.
Siko tayari kubadili dini.
Magdalena, unataka mimi nifanyeje?
Nisikilize nikwambie. Nimekwambia hivi, siko tayari kubadili dini.
Magdalena, naomba nikuache sasa. Acha mimi nirudi nyumbani. Nadhani mambo mengine tutaendelea kuwasiliana kwenye simu. Sawa mama?
Hivi Asigari, kwa nini unapenda kunionea kiasi hicho?
Hapana Magdalena, mimi siwezi kukuonea, mimi nakupenda sana. Ila tu kikubwa labda nikuombe kitu, sawa? Zingatia yale tuliyoongea. Kama utakuwa uko tayari kubadili dini, mimi nakuja na kumaliza taratibu zilizobaki. Hiyo adha sio shida. Mimi nakupenda Magdalena, sawa?
Yaani wewe unanionea, yaani unaninyanyasa Asigari. Si kwa sababu unajua nakupenda. Yaani unanionea sana kwa kweli.
Hamna Veronica. Sasa unataka mimi nikae hapa muda gani? Kama nimekaa siku zote hizi lakini bado unahitaji niendelee kukaa hapa.
Mimi sijapenda. Kwa sababu gani unanionea? Kwani unaninyanyasa kiasi hicho? Kwani mimi nimekukosea nini? Au ndo unajua nakupenda basi tena ndo kila muda unapenda kunionea onea namna hiyo?
Sikiza Magdalena, mimi ngoja nikuache. Cha msingi kama nilivyokuambia, angalia kama kuna uwezekano badili dini nifanye hizo taratibu nyingine. Sawa?
Sibadili dini,